Nataka tujifundishe first five benefits of seeking God. Bwana, ninakushukuru. Use me as a vessel as I humble before you, God. Nipe neno la kujenga, la kuinua, la kubadilisha, neno la kumfungua mtu mchana wa leo. Nyumba zetu zipone, maisha yetu, kazi yetu na viroho vyetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Benefits za kumtafuta Mungu, faida za kumtafuta Mungu. Unajua mabadiliko yatakuja katika tu maisha yako if you know the God you are serving. Amen. Changes itakuja kwa maisha yako kama unamtambua Mungu unayemwabudu. Kazi yako itabadilika kama unamtambua Mungu unayemwabudu. Maisha yako yatabadilika. Changes nyingi itakuja hata kwa destiny yako if you know the God you are serving. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So God hajaita sisi mbegu ya Ibrahim, ni mbegu ya Yakobo ama ni Ibrahim. Tumetokana na baba Ibrahim. Mungu atatuita sisi, Bwana Yesu asifiwe sana, tumtafute bure. God atakutafuta, atakuita ukamtafute bure. Bwana Yesu asifiwe sana. God atakuita umtafute in vain. God atakuita umtumikie in vain. God atakuita utoe hata kwa huduma wake in vain. God atakuita usimamie kazi yake bure. Hallelujah. There is benefit of seeking God. Iko baraka tena nyingi, tena nyingi sana za kumtafuta Mungu. Hatutafuti Mungu bure. Ndio siku moja Obadia alikaa akasema, mbona njia za wasiookoka ni kama zinafaulu? Lakini akakaa akamchunguza Mungu vizuri, akasimama akasema kumtumikia Mungu kuna faida. Haleluya. Kuna faida. Haleluya. Seeking God, there is great benefit. You don't just seek God in vain. Haleluya. Si bure kuja tu hapa na kuja kuabudu Mungu, kuja tu hapo na kuja kusupport kazi ya Mungu, kuja tu hapo unakaa katika komiti unaongea vitu vya Mungu vya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Pendo si bure. And that's why the Bible is using the seed. You cast out your seed to many waters. Biblia inasema kwa muda mwingi, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mbegu tunaitupa mahali, hii ni mbegu tunaipanda, hii ni mbegu tunaiweka, na hata miaka nyingi kama siku nyingi itaenda kuchipuka. Praise God. Inaenda kuchipuka. So you are not here in vain. You are not seeking God in vain. You are not serving God in vain. Hallelujah. There is purpose, there is benefit of serving God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na hizi baraka utazipata kama umemjua Mungu wako. Unajua kuna watu wamejua tu Mungu ni wa kuponya kichwa, Mungu ni wa kunipa chakula. But the more tulikuwa tunajifundisha juzi to have eye of understanding, macho anaweza kumuelewa Mungu na kumtambua. Mwimbaji anasema nataka nikujue vizuri, nikakutambue na nikakuelewe. Amen. You see there are some people serving God hawajatambua Mungu vizuri. Hallelujah. Ndio Angela akasema nataka nione kwa macho, nataka nione mimi mwenyewe. Praise God. Hallelujah. Amen. Mwanamke Msamaria alipoona Yesu kwa macho na akampokea huyu Mungu. Siku sasa watu wakasema tumeamini, tumeona kwa macho yetu wenyewe, tumeshuhudia. Your life has changed. What you are speaking, kinywa chako maneno imechange. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. So kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida. And tunamtafuta huyu Mungu ni kwa sababu ya upendo. Alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tusome tu kitabu kimoja, Psalms. Na usifunue pale, sifunge pale, tuko kwa benefit ya kumtafuta Mungu. Hallelujah. From verse 3, 103. From verse 3.
Zaburi 103:3, Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faida moja ya kumtafuta Mungu, he forgives our iniquities. Bwana Yesu asifiwe sana. When you seek God, anakusamehe makosa yote. Number 2, he heals our sicknesses, our diseases. Bwana Yesu asifiwe sana. And we can see in our life, tuna celebrate ni kwa sababu dhambi zetu zilisamehewa. Wengine tulikuwa na dhambi nyeusi, Biblia ina rekodi zilikuwa nyekundu kama damu, but God alitusamehe Number 2, aliponya magonjwa yetu yote. Hallelujah. Can you consider your life wakati ulikuwa hujaokoka na saa hii? Amen. Angalia vile magonjwa yalikupiga. Wengine sijui tulikuwa na ulcer, wengine madawa ya masikio sijui yalienda wapi. Wengine tulikuwa, hata tu nikukumbushe, wengine masikio inauma, wengine tumbo, wengine walikuwa wanasema sijui ni chembe cha moyo nilisikia Mombasa, sijui. Amen. But wakati Mungu umemtafuta, anakuponya magonjwa yako yote. Haleluya. Inakuwa hakuna magonjwa kwa nyumba yako tena. Haleluya. Inakuwa hakuna magonjwa ya miguu, hakuna magonjwa makubwa makubwa. Wengine tulikuwa na magonjwa ya vifua yalitumalizia pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tulikuwa na magonjwa ya joint kuuma, lakini wakati tumemtafuta Mungu, He has healed our diseases. He has forgive, ame forgive our iniquities. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zako unatembea kama zimesamehewa, unakuwa ni mtu huru. Amen. Magonjwa yako yote yanapona. And he heals our diseases because he is the healer. Hallelujah. Yeye ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wakati ulikuwa unaenda hospitalini. Jana ndio nilikuwa nakaa nikitafakari hiyo baada ya Sunday ya tithes. Na Mungu akawa ananiletea ananiambia, angalia hao watu vile niliwaponya magonjwa. Pesa walikuwa wanapeleka hospitalini. Na hao watu mtumishi wangu unawaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Are they faithful to me? Mungu alikuwa ananiambia, hawaoni hii magonjwa nimeponya. Hallelujah. Some of us tulikuwa hata pesa zilikuwa zikai kwa mkono. Leo sasa hivi tunakaa kwa mkono. Tukiambia ukuta wa wall hatujengi. God akawa ananipeleka katika hizo vitu. Praise God. And we used not to touch money. But because God ametuonea huruma, ametusamehe, ametuondolea magonjwa alikuwa anakula pesa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So faida ya kumtumikia Mungu, kutafuta Mungu, anakusamehe na anaponya magonjwa yako yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hiyo basi nyingine inasemaje?
4. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
He who redeems thy life from destruction. Hallelujah. Some of us tungekuwa tumekufa. Vitu vyetu viliwekwa makaburi. Destiny zetu ni kama zilikuwa zimekufa. Hata ulikuwa unaota tu ukirudi class 3. Amen. Ulikuwa unaota ukiwa makaburi. Uhai wetu ulikuwa umewekwa kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Our vision zilikuwa zimewekwa ndani ya makaburi. Bwana ametuokoa na makaburi. By the way, kama kuna mtu hakufikiria, mimi nilifikiria kufa hapa Mombasa. Nani hajafikiria kufa? Inue mkono. Nitamwambia hiyo neema tuombe. Hujawahi kuwaza kufa. Hallelujah. Mimi niliwaza sana, siwezi kudanganya. Mpaka nilitaka kujaribu rat and rat. Amen. Praise God. But Mungu akanitumia mtu akaokoa uhai wangu na kaburi. Wengine ndoa zetu zilikuwa zinawaka moto kwa kuwa nasema Bwana anampenda na ananitandika, afadhali nikufe. Amen. Kuliko mwingine. Lakini God alipoingia tukianza kumtafuta, Bwana ameokoa uhai wetu kutoka makaburini. Ameokoa pesa zetu kutoka makaburini. He has delivered our destiny from grave. And that's why you still unasimama na nguvu ukisema I have destiny. I have to fulfill my dreams. Hallelujah. Because uhai wetu umekombolewa kutoka makaburini. Kuna wengine vitu vyetu hata tulikuwa hatuvioni. Mtu anasema nilikuwa natembea mtu mtu. Sema mtu mtu. Hallelujah. Kwa nini mtu mtu? Maana uhai wetu ulikuwa umewekwa kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tulikuwa tunatembea mtu mtu, pesa kwa mfuko hata huwezi kuingia ukanunua chips. Unaona ukinunua unaharibu pesa. Unatembea mtu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujinunulia nguo nzuri ilikuwa ni shida. Salamia mtu mwambie, Kongweso umetoka, uhai umetolewa. Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi leo pia wewe unaenda utafute nguo mpya. Tusemezane ukweli kweli. Uhai wewe ulikuwa umewekwa katika makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hata uko na usemi mbele ya watu. Wacha sasa unatuletea kimbelembele kingi na ulikuwa unatetemeka mdomo. Uhai ulikuwa umewekwa katika makaburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So benefit ya kuserve God kutuokoa na kaburi. Utuluku tuliingia hospitalini kaburi likatuchungulia, lakini kwa sababu we know how to seek him, Mungu anasema utakufa mwanangu, anakutoa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Wengine na ajali. Mimi ajali imenipitia sana kabla sijapata hapa light mara mbili. Mpaka watu wanapiga kelele, huu.
Sasa ukipiga kelele ndio akili zinarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kutembea kwa miguu ni vizuri, lakini hapo lights. Amen. Sijui wewe ni wapi. Watu ulululu, nasikia gari inapita pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametuokoa. Ametoa uhai wetu katika makaburi. Na kama kuna kitu bado kiko katika makaburi, Yesu ni ufufuo wa kweli. Anaenda kufufua mchana wa leo. Vitu vyetu viliwekwa kwa makaburi vinaenda kufufuliwa. Ndoto zetu ziliwekwa kwa makaburi zinaenda kufufuliwa. Maendeleo yetu yanaenda kufufuliwa. Pesa zetu zinaenda kufufuliwa. Ulikuwa na uwezo kujenga rental house, zikawekwa kwa makaburi. Bwana anafufua katika jina la Yesu. Watoto wako masomo yao ni kama iko kwa makaburi, ni kama mtu anasema iko ICU. Uwezo wa Mungu ni kwa sababu tumemtafuta, ni kwa sababu bado tunaenda kumtafuta. Anaenda kufufua destiny ya mtoto wako, anaenda kufufua mawazo yako upya, anaenda kufufua hekima mpya ndani mwako, anaenda kufufua baraka za ajabu. Oh, marafiki wazuri waliwekwa kwenye makaburi. Tazama, Bwana anafufua marafiki wapya watakao kupeleka mbali. Kuna baraka, kuna faida ya kutafuta Mungu. Bwana anakufufua moto mpya, ufufuo ndani mwako. Bwana anafufua arch mpya ya maombi. Bwana anafufua arch mpya ya kutafuta uso wa Bwana. Kuna nguvu mpya zinafufuliwa, maana Biblia inasema anatia nguvu wanaozimia. Maisha yetu yatafufuliwa upya, maana yeye anatufufua kutoka kwa makaburi. Haleluya. Usijali hata kama ni makaburi ya Tanzania, Yesu anafufua. Amen. Haleluya. Sema kila kitu kimekufa ndani mwangu kifufuke kwa jina la Yesu. Kifufuke kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. So he delivers from nini destruction. There are so many distractions. Watu wanakupangia maovu kuangamiza. Njama, haleluya. Watu wanakupangia mitego, lakini Bwana ukuepusha na uharibifu wowote. Uharibifu wa dhuruba za muovu shetani. Bwana anakuepusha na vikundi vibaya. Bwana anakuepusha na ajali. Biblia inasema he redeemed us from destruction. Praise God. You never know what the enemy is planning concerning your life. You never know. Some of us are our friends. Huyu msichana nilikuwa naona huduma yake imewekwa kwa mikono ya girlfriend yake. Ni rafiki anamthamini sana na anampenda. Hallelujah. You never know what the enemy is planning. You never know what people from your place wanapanga kwa maisha yako. Huwezi kujua pale skuli wewe ni kiongozi unapangiwa nini, lakini kwa sababu ya kumtafuta Mungu, Mungu anakulinda na uharibifu wote. Mungu anakulinda na tauni ya usiku. Biblia inasema anatulinda na tauni ya usiku, anatulinda na mshale urukao. Bwana Yesu asifiwe sana. He will protect you. Just imagine the way God is protecting David na akiwa katika palace ya Sauli. Haleluya. Sauli anarusha mshale lakini unampita David. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyotutetea. Kuna mishale inaruka huku na huku, lakini Bwana ametuzingira. Biblia inasema kama vile kuku afunikavyo watoto wake katika mbawa, hivyo ndivyo tuko protected. God has protected, ame protect our children katika school. Wanakaa na madeveloper. Some of teachers, they are urgent. Hallelujah. But God amelinda watoto wetu na uharibifu. Mahali wanapanda hata magari, never know. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Juzi ndio Mungu alikuwa ananifunulia, unajua mtumishi wangu, hii kadi unawekewa ajali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitego mingi ya ajali. But see how God has, the way he has protected me. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes naweza kuingia and I feel that hiyo roho kwa mbali, but God ananiprotect. Pigia Yesu makofi mazuri. God anakulinda mpendwa. God anakulinda na uharibifu. Biblia inasema anahifadhi mifupa yako hata haitavunjika hata moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Remember before you got saved you used to mara mkono umevunjika, mara nani amevunjika mkono. But since you got saved, that destruction is not there. Hallelujah. God ameprotect hata watoto wako. Remember ni magonjwa mangapi tulipeleka hospitalini. Hallelujah. Ingine tunapata tu tunaenda kalia choo huko town, unatoka uko na magonjwa. Daktari anakuambia unatembea vibaya na hujatembea vibaya. Haleluya. Imekupata. Lakini leo unakalia hizo choo, Bwana anakuhifadhi. Pigia Yesu makofi mazuri.
So benefit ya kumtafuta Mungu, anatulinda, anaturedeem our life from destruction. Amen.